Kombo, wa alaikum salam.
Hivyo
Sasa mbona umechelewa? Ustaz Umar Ali wote nao hawajafika. Tatizo nini?
nilikuwa na kikao na wazee wangu binafsi.
Sawa.
Wazee wangu wamenichagulia mke niweze kumuoa. Kuwa na imani nisikiwe hivi hivi tu pasipokuwa na mchumba, nitafanya mengi maovu tofauti na dini inavyotaka. Lakini swala la kutafuta mchumba mimi sijaliacha. Wana imani kuwa nisipokuwa na mke ama mchumba ninaweza kufanya mambo maovu tofauti na dini inavyotaka. Lakini nafsi yangu haijaridhia. Unajua raha ya ndoa ama raha ya kuwa na mchumba umchague mwenyewe.
Unajua nini Kombo? Mimi wazazi wako wako sawa. Moja, sisi ni vijana. Na vijana tuna vishawishi vingi sana. Ila kijana ukiwa katika umri mdogo, kuna vitu unakuwa unaokoka. Kwa mfano, kuna maradhi, kuna vishawishi. Ukiwa na mkeo wewe utaepukana na vishawishi. Tuna mengi sana kuzungumza mimi. Hiyo naomba tuende kisiwani. Tukirudi tuzungumze vizuri. Katoe nani?
Asanteni sana kaka zangu, hakika ni vijana wachache sana wenye moyo kama wenu. Niamini Mwenyezi Mungu ataendeleza katika huo huo moyo.
Haina haja ya kutushukuru sisi sana. Unapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yeye ndiye alofanikisha na ndiye aloweza kufanya sisi tukakuona pale ulipo. Pasipo yeye sisi tusingekuona. Kwa hiyo ukitushukuru sisi sana ni sawa sana dhambi. Hiyo ni mipango yake yeye Mola. Lakini pia tunahitaji kufahamu tatizo gani limekutokea, kitu gani kimekusibu mpaka wewe kukuta katika hali kama ile. Tunahitaji kufahamu.
Nitawaambia kila kitu. Katika maisha yangu mimi ni mtoto pekee. Nilikuwa nikiwapenda sana wazazi wangu, pia na wao wakinipenda. Nilikuwa nikiishi kwa furaha sana. Baada ya wazazi wangu kufariki, furaha yangu sikuiona tena. Baadhi ya ndugu niliobaki nao nikiishi nao hawakunijali tena. Nilijiona sasa sina thamani katika ulimwengu tena. Usiku wa manane nikiwa nimelala, ndipo nilipostuka. Hisia zangu hazikuwa zikinidanganya, wakataka kuniua. Nilipatwa na ujasiri ghafla wa kutoka katika ile nyumba, pia nikaamua kukimbia. Sikutaka tena kuendelea kuishi pale, hali niliyokuwa nayo. Nadhani nisingekuwepo tena ninavyoongea hivi, lakini kila ninapokumbuka kwa kuwa wazazi wangu hawapo, thamani yangu tena haipo kwa mtu yoyote.
Subadra, haina sababu ya kulia. Kila jambo linatokea duniani lina sababu yake maalum. Mungu aliumba tatizo, ndio huyo huyo aliumba tatizo. Haupaswi kulia.
Kombe, ndio. Kama unamsikia Subadra? Ndio. Tumsaidiaje? Naona haina jinsi, kwa sababu yeye ni binadamu na sisi pia binadamu. Huwezi kujua nani atakusaidia kesho. Tunachoomba tumsaidie, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, najua tutafanyaje